So now, the government will now provide scholarships to teen mothers seeking to return back to school. Aisha Jumwa, the Cabinet Secretary for Ministry of Public Services, Gender and Affirmative Action, says the government has set aside funds that will support girls who drop out of school due to pregnancy to be readmitted after giving birth. This will be done under a program adopted by the Ministry of Education known as School Repolicy, which requires school heads and teachers to unconditionally readmit teenage mothers into schools. Jumwa spoke while gracing the distribution of bursaries to secondary school children and checks to women by Nairobi Women Representative Esther Passaris under the National Government Affirmative Action Fund, that is NGAAF.
Anaitwa Vion ya bursary leo 10 million 800.
Retention policy ile ambayo inazungumzia wale young mothers back to class or back to school, tumeanza kuitekeleza na kutakuwa na bursary scheme ambayo is dedicated to young mothers back to school. Kwa hivyo wewe kama ni msichana ambaye bado uko na umri mdogo lakini dhambi zilikufanyikia, ujue ya kwamba serikali yako kupitia rais wetu na wizara ya Public Service, Gender and Affirmative Action, hiyo mipango ipo.
Vile tulikutana kama women reps na Rais William Ruto State House, alituambia tafadhali semeni na wamama, semeni na walimu, semeni na wababa, teenage pregnancies iondoke Kenya. Hatuwezi kuwa na msichana wa miaka 10 amepata mimba, alafu anaenda anazaa huyo mtoto anakufa hapo kwa theater. Alafu tuna mwingine amezaa na baba yake, ako na hiyo laana maisha yake yote.